E bana, ni huzuni kubwa katika familia ya mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta Sama Goal kufuatia taarifa za kifo cha baba mzazi wa mchezaji huyo Mzee Ali Pazi Samatta. Karibu sana bwana kwenye sports, taarifa za kimichezo hapa SQF TV. Mzee Samatta amefariki dunia asubuhi hii ya Jumapili akiwa nyumbani kwake pale Mbagala jijini Dar es Salaam, na taarifa za kifo chake zimethibitishwa na mwanaye Mohamed Samatta. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa ndugu wa familia, Mzee Samatta alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya kiafya kwa hivi karibuni. Mzee Samatta enzi za uhai wake alikuwa mshambuliaji nyota aliyewahi kutamba na klabu kadhaa na kuichezea timu ya taifa akiwa anavaa jezi nambari 10 na alikuwa mtu mashuhuri katika jamii yake akiheshimika kwa malezi bora aliyowapatia watoto wake, hasa mtoto wake Mbwana Ali Samatta ambaye anasakata kabumbu nje ya nchi ya Tanzania na amekuwa ni nembo ya taifa kwa ujumla kwa hivi sasa. Marehemu pia aliwahi kueleza namna ambavyo alimlea mwanaye katika maadili, nidhamu na upendo na kulitumikia taifa lake, ambapo mambo hayo bado yanaonekana katika mwenendo wa mtoto wake, yani Mbwana Samatta. Hili ni pengo kwa taifa, ni pengo kwa familia ya Mzee Samatta yenyewe, ni pengo kwa watoto wake kwa ujumla, lakini Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Upande wa pili bwana, ni michuano ya kombe la dunia la vilabu pale nchini Marekani, ambapo kinachoendelea kwa hivi sasa ni timu zimefanikiwa kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali mara baada ya kushuhudia Fluminense wakiichapa Al Hilal goli 2-1. Tukashuhudia katika siku ya jana Palmeiras alfajiri kabisa kwa saa za Kiafrika wakifungwa goli 2-1 dhidi ya Chelsea. Huku upande wa pili PSG na Bayern, mechi ikimalizika kwa PSG kushinda kwa goli 2-0, mechi ambayo ilikuwa ina kadi nyekundu takriban mbili bwana Lucas Hernandez pamoja na Willian Pacho wakifanikiwa kuweza kupigwa kadi nyekundu katika huo mchezo, lakini ni mechi ambayo ina kumbukumbu mbaya kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Bayern Munich, namzungumzia Jamal Musiala ambaye alishindwa kumaliza mchezo baada ya kuvunjika mguu wake vibaya huku akikwaana na kipa wa klabu ya soka ya Bayern Munich, klabu ya soka ya PSG namzungumzia Donnarumma. Haikuwa mechi nzuri kwa Jamal Musiala hiyo jana, lakini timu ya PSG ikafanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali. Real Madrid wakaichapa Borussia Dortmund goli 3-2 katika mechi nyingine ya kibabe. Tutashuhudia mechi za nusu fainali kuanzia Julai 8 ambapo Fluminense watacheza na Chelsea wakati PSG watacheza na Real Madrid, alafu fainali itakuwa Julai 13. Nani wa kuchukua mashindano hayo? Mimi ni Boniface Allen bwana fundi, endelea kuwa nasi SQF TV michezoni kwa mengi zaidi ya kisports.